So Wakazi, nataka kwanza nijue kitu. Unakumbuka kuna siku tuliandika ile story ya Tidal, eh?
Yeah.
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 Wewe na Erika Lulaka mzee mkatushika kwenye of course nilikuwa sijui kabisa. Sikuandika mimi, andika mtu mwingine cross check. Lakini mkatupa hizo nani. So juzi nimeona BET pia wameandika kwamba Naeto C kwamba ndio amekuwa the first African rap artist kuwa na nyimbo album kwenye Tidal. So nahisi watu wengi sana hawajui na labda wanafikiri it's a big deal sana kuwa Tidal. Nataka Tidal ni sawa na iTunes au kuna tofauti gani?
Hata haijafikia iTunes bado.
Okay. Kitu gani special sana kwa Tidal mpaka watu wanafikiria it's a big deal?
Involvement ya Jay-Z. Yani just because Jay-Z ndo kama the mtu ambaye amewekwa front kama yeye ndo ana represent brand, unaona imesababisha kila mtu ameishobokea katika level ya juu. Na kama unavyojua siku hizi game ya siku hizi swala la kiki na shock value lina matter kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ndio Tidal, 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 lakini itakufa. Actually wali struggle sana kihela mpaka walivyoamua ku premiere video ya Nicki Minaj na Beyonce na Jay-Z, ile concert yake ya B-side kuoneshwa live, na hadi wakaanzisha platform sasa hivi ukawa unaweza uka stream nyimbo au ukaangalia video bila kulipia. Maana mara kwanza iko lazima ulipie kila kitu.
So sasa hivi ni free?
Mm? Ah, kuna level fulani ya free, kuna level fulani sio. Lakini mara kwanza ilikuwa kila kitu lazima ulipie kila kitu. So wali struggle sababu ni platform ambayo ili kiki sababu watu wote walioitwa kwenye ufunguzi walikuwa ni majina makubwa: Kanye, Pharrell, Jay-Z, Daft Punk, Beyonce, Nicki Minaj, Alicia Keys, yani iko mbwa wote wapo pale. Kwa hiyo ili kiki kusema kweli, na ndio maana watu wakaishobokea. Of course swala sisi kutojulikana kama tupo kule kwa sababu of course kama kawaida tunachukuliwa poa. Hilo hilo liko pale pale. Majita wanachukuliwa poa, kwa hiyo it's like hauwezi kuongelewa kama vile wewe ni msanii wa kwanza Afrika kwa sababu nyimbo zako zipo kule lakini hawaku recognize kivile. Unaona mfanya biashara tu mwingine yupo.
Yeah, sure.
Unaona, so BET Africa, MTV, Channel O, Trace, whatever, wote wanatuchukulia poa.
Okay.
Tuna improve kila siku kutokana na jinsi wasanii wetu baadhi hapo wanavyozidi kupata platform na coverage kule, lakini swala la kuchukulia poa liko pale pale. Na ila kiukweli ilivyo, mimi ni mtu ambaye ni mfuatiliaji sana.
Okay.
Kitu kikitokea tu kwenye mtandao, dunia ya kwanza huku mimi niko nacho hapo hapo. So niliweka nyimbo zangu single za kawaida na nikaweka hii EP album ya Abacus kule.
Okay.
Naona zamani sana, Naeto C amekuja kutoa juzi.
Oh.
Octopizzo naye amekuja kutoa juzi.
Yeah.
Erica album yake na miezi 2 nadhani Tidal pia. Lakini Erica Lulakwa na Wakazi, they are not wasanii ambao wanaongelewa kila siku kusababisha publications na media ziweze kuendelea kupata viewers na hits.
Okay. Yeah.
So that's why.
Sasa. So what's the plan? Sasa hivi kila msanii anafikiria kwenda international. Of course wewe hizo michakato hiyo umeifanya kitambo sana. Last time ukaniambia una project na MI, ulikuwa na chat na Ice Prince na nini.
Yeah. Yeah.
Kipi kinachoendelea sasa?
Ah, kinachoendelea ni swala la mimi kuhakikisha natoa mziki mzuri. Unaona, of course nimefanya wimbo na Antonio Soul, ile nanyi ni international collaboration, ingawa sawa ni Kenya unaweza ukachukulia poa, lakini nayo ni international collaboration. Mimi nachokifanya nahakikisha natoa mziki mzuri in a timely manner. Unaona, kwa sababu zamani wakati natoa mixtapes watu walikuwa wanasema, "Kwa nini natoa mixtape atoe single?" Nikatoa single pia. Na nikatoa single hadi za international, hadi zikanipa international platforms. Unaona, and then still haikuwa na impact kubwa sana because maybe sikuwa msanii ambao walitarajia hivyo vitu avifanye yeye wa kwanza. Unaona, kwa sababu I'm not a popular artist, a pop artist. Sasa ni kwamba hata hizo collab za kimataifa zenyewe inabidi niende nazo taratibu, kwa sababu kuna mipango ambayo mimi ninayo toka 2010 natoa mixtape ya kwanza nikamilisha, nataka nitoa album yangu ya Kisimani. So lazima mixtapes zinakuja, singles zitakuja, lakini nihakikishe collab zitakuja international, lakini nihakikishe natoa album. Unaona, na album ya kwanza lazima iwaguse watu wanaoishi Dar es Salaam na mikoa ya Tanzania pamoja na nchi za jirani ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo siwezi kukimbilia kusema nianze kutoa hizo collab au nizimalizie hizo collab ambazo nimeanza kuzifanya na watu wa nje ili mradi tu nionyeshe watu nina hizo collab.
Okay.
Unaona? So basically right now nashughulikia album ya Kisimani, ingawaje nashughulikia pia na album ya Manuscript, Memoirs of the Riddler. Kwa hiyo nashughulikia album mbili wakati mmoja. So na spend muda mwingi sana studio saizi. Na ndio maana single naziona zikitoka si Party Exclusive, Wanawake wa Dar, Sumia Panya, vile vile unaona Antonio Soul, Pay My Dues, unaona Sweet Touch, Sexy Lady, vitu ambavyo vimekaa Kiingereza Kiingereza zaidi.
Okay.
Na before the end of the year kuna nyimbo kama nne labda zinatoka pia. Unaona, kwa sababu mi intention yangu hapa ni kwamba nihakikishe na capitalize market ya nyumbani na icover, na vile vile market ya huko nje ambayo tayari nina platform toka nimeenda Big Brother, toka nimeenda Nigeria nikaperform mara tatu different nani, Watu walikuja kina nani hawa, kina Davido Bongo Fiesta, mimi sija perform nao, ile nika perform nao mbele kwa mbele.
Okay.
Yeah, so tutaheshimiana tu. So kwa hiyo kiufupi ni kwamba platform nimejitengenezea na nilibahatika kuipata, so na icapitalize, siisahau kabisa. Na ndio maana hata involvement yangu kwenye social media au hata wale watu walionifahamu mimi through mixtape sijawaacha. Nimetoa mixtape ya kwanza, pili, ya tatu, nikatoa ya nne hii hapa, ya Utatu Mtakatifu, na hapa juu mwanzo wa mwaka nimetoa Life from Stakishari. So ni kila mtu sitaki kumsahau kwa sababu I'm pushing for a brand to be big. Unaona, na hata zaidi ya hapo itasaidia wasanii wenzangu pia, sio tu mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi nikitengeneza platform, that's the intention ya work ethic. Kwamba nikitengeneza platform na nika lead by example, inamaanisha msanii yote ambaye atakuwa anafanya kazi na work ethic atakuwa hahitaji kwamba eti hajui cha kufanya. Anachukua blueprint ya Wakazi anaenda nayo. Kwamba alifanya hiki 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 na hiki na hiki na hiki na hiki, afu akatusua. So blueprint inakuwepo pale. Matter of fact, I would even commend Diamond. Mimi niko nalalamika, nasema kwa mfano Diamond amepata mafanikio makubwa afu sijaona kama amemtoa msanii yote amembeba, lakini nimeona amemsign msanii mpya saizi na amefungua studio yake Wasafi Classic. Ni kitu cha kujivunia na kuona kama kweli amepiga hatua, sababu mafanikio ya kweli ni pale ambapo utakaweza kumsaidia mtu mwingine, sio tu wewe ukiwa ndio kila siku unatoka. So mimi mwenyewe ultimate goals zangu ni work ethic isimame na niweze kusema najivunia wasanii fulani, mkono wangu umewasaidia wao kufika mbali. Unaona, sio wasanii tu, hata ma DJ na hata waongozaji wa video au na vitu kama hivyo na maproducer. Yeah.
Cha mwisho?
Zaidi ya yote ni kwamba man, shit, people need to support, man. People need to support. Unaona, alafu tuchukuliane poa na tupeane support kwenye muziki katika harakati zote ambazo tunazifanya zinazohusiana na muziki na hizi brands.